Wilaya ya Magu mkoani Mwanza imekuwa ikikabiliwa na changamoto za uendeshaji wa maduka ya dawa pamoja na upatikanaji wa dawa kwa ujumla kwenye vituo vya afya, zahanati na hospitali ya wilaya. Aidha, oparesheni mbalimbali zimefanyika katika kushughulikia matatizo hayo, kama anavyofafanua mfamasia wa wilaya ya Magu Silvanus Ngalaba.
Kwa upande huo swala la wizi kwa kweli, kwa upande wa sisi serikalini tunaendelea kulidhibiti ili kuhakikisha kwamba wale wachache ambao wamekuwepo wakituhujumu kwa maana ya kuchukua dawa zetu wanakwenda kuisha, na tumeweka mkakati wa kufanya drug auditing ambapo tumekuwa na vikao vya kila robo mwaka pale Mwanza. Nafikiri tunavyoongea sasa hivi tarehe 18 mpaka 19 tuna kikao kingine ambacho yote haya yanafanyika ili kudhibiti udokoaji ambao umekuwepo kwenye dawa za serikali. Lakini tumekuwa na pia na operations mbalimbali katika kuhakikisha kwamba dawa zinazotakiwa kuwepo hasa kwenye maeneo ya serikali zinakuwa kwenye maeneo ya serikali pekee, na zile ambazo zinapaswa kuwa kwenye maduka ya dawa muhimu zinakuwepo. Kwa tumesajili maduka 72 tu yenye vibali halali 72. Lakini ukiniambia kwamba sasa hivi maduka tu yaliyoko hata hapa yako mengi sana, zaidi ya maduka 500.
Mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Magu Lutengano George amezungumzia swala zima la hali na udhibiti wa dawa za serikali kama ifuatavyo.
Kwa hiyo niseme kwamba hali ya dawa ni nzuri sana, lakini kama kuna sehemu moja au nyingine inaonekana kuna changamoto za dawa, basi ni maeneo ambayo sisi kama halmashauri, lakini tukishirikiana na hospitali yetu hususan ofisi ya mfamasia wa wilaya, basi tunafanyia kazi kuona namna gani tunaweza tukaboresha. Lakini kuna jambo moja ambalo ni jambo la kusikitisha, ni jambo ambalo halifanywi na Watanzania wenzetu ambao ni wazalendo. Wanahujumu dawa za serikali, hatujui kama ni makusudi au namna gani, lakini kuna dawa za serikali ambazo zinaonekana katika vituo binafsi vya afya ama maduka binafsi ya dawa. Na sisi tumesema kwamba katika mambo ya msingi kabisa ambayo halmashauri ya wilaya ya Magu tumechagua kuyafanya, swala la kuhujumu dawa za serikali halitavumilika kwa namna yoyote. Hivi karibuni tumefanya ukaguzi, na ukaguzi huu niseme kwamba ni endelevu. Tumefanya katika maeneo mbalimbali kwa kushirikiana na hospitali ya wilaya, lakini pia tumefanya ukaguzi wa kushirikiana na TFDA kuona ni namna gani na maeneo gani serikali inapoteza sana au tunahujumiwa sana kwa kuwa dawa za serikali zinaonekana huko. Kwa hiyo niseme tumebaini kweli kuna maduka ambayo yamebainika yanauza dawa za serikali. Sasa labda niseme kwamba katika ukaguzi huo tumegundua maduka manne. Maduka manne hayo ni duka la ambalo linamilikiwa na Anastasia Samuel wa Kisesa, na duka linamilikiwa na mtu mmoja aitwa Seba au Queen DLDM Kisesa. Lakini pia tumegundua duka la bwana Fabian K Magingi eneo la Sukuma na duka la bwana Mboje Majani eneo la Mahaha. Maduka haya yamekutwa na dawa za serikali. Tumechukua hatua, na hatua tulizochukua ni kwamba hawa tutawapeleka mahakamani na wameshapelekwa mahakamani, na wengine ambao bado nafikiri wawili hawa tutawapeleka mahakamani wakati wote kuanzia sasa.
Vile vile ametaja baadhi ya hatua alizozipiga katika kuhakikisha kwamba dawa za serikali hazihujumiwi.
Katika kituo chetu cha afya Nyanguge tumegundua mmoja ya mwenzetu ambaye ni mtumishi katika kituo kile, ndugu Pastori Frank ambaye kwa taaluma ni muuguzi, yeye akishirikiana na baadhi ya watu wasio waaminifu aliweza kuiba oxygen concentrator, ile mashine za oxygen kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wasiokuwa na uwezo, na akaenda akaiuza katika maeneo ya Mwanza, maeneo ya Ilemela kwenye hospitali binafsi. Kwa hiyo bila shaka yote ni hospitali binafsi na maduka binafsi wamekuwa wakishirikiana na watu wasio waaminifu ndani ya serikali kuhujumu dawa na vifaa tiba ndani ya mfumo wa serikali. Huyu tumempeleka mahakamani, tumekamata hivyo vitu, lakini tumemkamata na yule ambaye alikuwa anamuuzia. Mimi niseme tu kwamba huyu tunaacha mahakama itafuata taratibu zinazostahili. Lakini mimi niseme kwamba tutaendelea, nitaongea na mkurugenzi wa Ilemela kuona. Mimi nafikiri watu wa namna hii pamoja na hatua nyingine ambazo zimeainishwa kwenye miongozo mbalimbali, sidhani kama bado wanakuwa wanaendelea kuwa na sifa ya kufanya kazi hizi za kuhudumia Watanzania.
Kutoka wilaya ya Magu mkoani Mwanza nikiripotia MCL Matukio, jina langu Jonathan Musa.